Wako wapi walimu wapya? Ehe, mwalimu nani?
Naitwa Nyoda Mashauri, Physics Biology.
Wa somo gani? Thank you very much.
Thank you.
Umetokea wapi?
Natokea Simiyu.
Simiyu. Safi sana, Tanzania ni moja. Mwalimu nani?
Madamu Hosiana Bura Sarwat.
Tulipokuwa tunaeleza tunapeleka walimu katika halmashauri za vijijini, nadhani nyie wenyewe ni mashahidi, mmeona hapa. Sekondari ya Ugala imepata walimu wapya wa sayansi watatu. Sasa leo namleta mwalimu Nsimbo, alafu wewe unamhamisha unamrudisha Dar es Salaam, Mwanza. Hapana, hawa wote hawakutaka kuja Nsimbo, halikuwa chaguo lao la kwanza.
Nilipenda Mwanza, lakini nilipojaribu kuingia kwenye mfumo nikaona hakuna nafasi, nikaiacha kwa sababu nafasi ilikuwa chache.
Safi sana. Unaona ana akili, kwa sababu angechagua Ilemela asingepata.
Nilipoingia katika mkoa wa Katavi, wilaya halmashauri ya Nsimbo, nikakuta nafasi nyingi sana, na nafasi nyingi zilikuwa somo la physics, na nilijaza hizo nafasi.
Safi sana. Safi sana.
Nikaenda tena Kigoma, nikakuta nafasi zipo.
Thank you.
Nikaenda Mbeya na Njombe na nikajaza kule, lakini bahati nzuri nikaletwa hapa Nsimbo.
Pata huo. Safi sana.
Haya.
Madamu,
Kwa majina naitwa Hosiana B Sarwat, nimetokea mkoa wa Arusha. Na wakati tunafanya maombi ya application ya kuomba ajira, nilikuwa nimechagua mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Dar es Salaam, lakini kila nikiingia kwenye mfumo nakuta shule zote zimejaa, nimekosa nafasi. Lakini baadaye nikaangalia mikoa mingine ya Katavi na Rukwa, nikaona kuna shule nyingi ambazo hazina walimu kwa masomo yangu ya kemia na biology. Kwa nikatuma maombi huko na mwishowe nikachaguliwa shule ambayo iko mkoa wa Katavi, wilaya ya Nsimbo, na shule inaitwa Ugala Sekondari.
tunakwenda kutenda haki ya kuangalia maeneo magumu kama halmashauri ya Nsimbo. Sasa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inawaunga mkono wanaugala. Tunawaletea ndani ya wiki moja shilingi milioni 100 kujenga nyumba mbili za watumishi. Kwa hiyo itakuwa watumishi wa 4. Upande huu wanakaa watumishi wawili, amini nyumba moja watumishi wawili na nyumba moja watumishi wawili.